Tumekuwa hapa kwenye hospitali ya Seliani ya Ngaramtoni, hospitali ambayo inasimamiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kwa ajili ya kuwaona na kuwatia moyo watoto na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Wengine wana maradhi ya kawaida, lakini pia wengine wanaishi na virusi vya VVU na wanakutana na changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa chakula, lakini pia wakati mwingine matumizi ya dawa kwa ajili ya kuongezea kinga za mwili. Lakini kwa neema ya Mungu, shirika letu la New Life Outreach kwa kusherekea miaka 50 ya Jubilee Tanzania wameweza kuwashika mkono kwa vyakula vya aina mbalimbali. Tumegawa mchele, tumegawa sukari, tumegawa mafuta ya kupikia, tumegawa sabuni, tumegawa mafuta ya kujipaka, lakini pia tumegawa matunda, lakini pia pipi za kumumunya kwa ajili ya watoto.
Watoto hawa wanapitia changamoto ya chakula, vifaa kwa ajili ya shule, wengine wanalelewa na wabibi, kwa hiyo wanakosa mahitaji ya muhimu kama mavazi, malazi. Tunawashukuru sana marafiki zetu waliotufikia. Kwa kweli watoto wanaoishi katika mazingira magumu leo wameondoka wana furaha sana kutokana na ujio wa marafiki wanaotoka New Life Outreach.
Changamoto zetu ambazo tunazipitia kwa kiasi mmeweza kutusaidia kuziziba, ikiwemo sabuni kwa ajili ya kufua nguo za shule, chakula hichi mlichotuletea ikiwemo mchele, mafuta, na mmetusaidia sana, tunasema tu asante. Hata kuna wanaoishi na wabibi, bibi hawezi nunua mafuta. Sometimes mtoto anaweza akajipaka mafuta ya hawa wanyama. Kwa hiyo mafuta mmetuletea, nasema asante sana, maana anaenda kutusaidia sehemu pakubwa.
Unachotakiwa wewe ni kumwamini Mungu, na katika changamoto kile ile utakaweza kuipitia usimsahau yeye, maana yeye anasema umrudie naye atakurudia, kwamba utakapomuita atakufanyia mambo makubwa na magumu usiweza kuyajua. Amina.
Kuwashauri mdogo wangu Lucy, kidato cha pili, unatakiwa upambane kwamba kwani hao waliofika chuo kikuu si wana shida kama wewe? Unatakiwa upambane usome na Mungu atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine tunawapenda sana na tunaamini kwamba Mungu atakuwa pamoja na nyinyi.